Mambo 7 muhimu ya kuzingatia mwaka huu 2020. Mambo haya yatakusaidia kutimiza ndoto zako, pia yatakusaidia kufikia malengo yako. Jambo la saba ni kuhusu kipato. Usitegemee chanzo kimoja cha mapato, wekeza sehemu zaidi ya moja. Tengeneza vyanzo mbalimbali vitakavyokuingizia kipato. Chanzo kimoja kilete chanzo kingine tofauti. Kuwa makini katika kuviendeleza. Narudia tena, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Wekeza sehemu zaidi ya moja. Jambo la sita ni kuhusu manunuzi. Nunua vitu ambavyo unavihitaji tu. Usinunue kwa kuwa kinauzwa au kwa kuwa umekiona. Unapofanya manunuzi, zingatia au yape kipaumbele mahitaji muhimu kwa binadamu ambao ni chakula, mavazi na malazi. Narudia tena, nunua vitu unavyovihitaji tu na usinunue kwa kuwa kinauzwa au kwa kuwa umekiona. Jambo la tano ni kuhusu akiba. Weka akiba kulingana na kipato chako. Kamwe usiweke akiba kile kinachobakia baada ya kutumia, bali tumia kile kinachobakia baada ya kuweka akiba. Kiufupi ni kwamba akiba kwanza. Narudia tena, kamwe usitumie akiba kile kinachobakia baada ya kutumia, bali tumia kile kinachobakia baada ya kuweka akiba. Jambo la nne ni kuhusu tahadhari. Kamwe usipime kina cha mto kwa kutumia miguu yote miwili. Kabla ya kuanza kufanya jambo lolote lile, ni muhimu kuchukua tahadhari. Njia mojawapo ya kuchukua tahadhari ni kuhakikisha kwamba una taarifa za uhakika kuhusu jambo unalotarajia kulifanya. Taarifa hizi zitakusaidia kufanya maamuzi ya kwamba uendelee, usitishe au uboreshe maeneo gani. Narudia tena, kamwe usipime kina cha mto kwa kutumia miguu yote miwili. Jambo la tatu ni kuhusu kuwekeza. Usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Kama ni pesa, usitumie pesa zako zote kuwekeza katika kitu kimoja, bali wekeza katika vitu mbalimbali. Kwa mfano, kama unajipanga kuanzisha biashara, basi usitumie mtaji wako wote kuanzisha biashara mpya. Narudia tena, usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Jambo la pili ni kuhusu afya yako. Haijalishi upo katika hali gani, lakini kuendelea kuitunza afya yako ni jambo la muhimu sana. Afya yako ndio kila kitu, kwa sababu bila kuwa na afya njema mambo mengi yatakuwa sio sawa. Hakikisha unakula vizuri, pia hakikisha unafanya mazoezi walau kwa dakika kadhaa kwa siku kadri ya uwezo wako. Narudia tena, tunza afya yako. Jambo la kwanza ni kuhusu muumba wako. Wengi tumezoea kumkumbuka muumba wetu wakati wa shida tu. Hapana, tumshukuru Mungu wakati wote. Tunapaswa kumshukuru hata kwa kutupa nafasi ya kuendelea kuwa hai. Ikitokea umekosa jambo fulani uliokuwa ukilisubiria toka muda, usiumie. Pia ukipata, mshukuru Mungu. Narudia tena, mkumbuke muumba wako.